Kuna mtu ameambiwa ana uvimbe. Yes. Ana uvimbe. Namuomba hapa nilipo. Kuna mtu ameambiwa ana uvimbe. Ana uvimbe. Ana uvimbe. Ana uvimbe. Nasema rudia tena. Kuna mtu ameambiwa ana uvimbe. Ameambiwa ana uvimbe. Ameambiwa ana uvimbe. Na naiona wameiozesha miguu yake huyu.
Alisema naposhindwa nikuite,
Ifunue miguu. Naona walichoifanya hii miguu.
nakuita nisikie.
Naomba kiti hapa. Leta kiti hapa. Leta kiti, changamka.
Usiniache
Naomba kiti kingine.
uniongoze.
Pandisha juu mama hiyo miguu yako. Pandisha hapo juu ya hicho kiti. Saidie, saidie, saidie.
Naposhindwa
Naomba mafuta. Hii ngoma ise nairudisha. Hii ngoma nairudisha ilikotoka. Nasema hii ngoma nairudisha ilikotoka. Hii ngoma ninairudisha ilikotoka. Uko tayari tuirudishe ilikotoka? Uko tayari tuirudishe ilikotoka? Hivi unafanya mwanadamu mwingine aoze kabisa anuke. Nataka kuongea na wewe, unaniruhusu? Nataka kuongea na wewe, unaniruhusu?
Nakuruhusu.
Ninaona kitu kibaya kilikuwa kimeelekezwa juu ya huyu mtoto, lakini pia kilikuwa kimeelekezwa juu ya mtoto wa kiume ambaye namuona mtu mmoja ni mchimba madini, ameondoka, ameenda kwa mganga mmoja, yuko hapa Moshi, karibia Moshi, nafikiri ni Moshi, maana naiona boma, naona kibao kimeandikwa boma. Akaingia hapo upande wa mahali ambapo kuna milima milima, mlango unaangalia kusini. Akaingia pale, akapeleka jina la mtoto wako, akashikilia, ameshikilia madini, ameshikilia madini huyo mtu. Anasema mwanao ana neema au ana nyota ya kumiliki madini, lakini kama yameshikiliwa, ni kama yamevutwa kwa upande wake. Huyo aliyeshikilia amevuta, na walikuwa pamoja, walikuwa pamoja. Mtoto wako angekuwa sasa hivi ana vitu vinavyoonekana, angekuwa na vitu vinavyoonekana sasa, lakini kama amefutwa kwenye ramani ile ya kumiliki kile anachokifanya. Huyu mtoto anaitwa nani?
Gustav.
Anaitwa?
Gustav.
Anafanya nini?
Alikuwa anachimba madini lakini ghafla akaja kuacha kabisa.
Kwa sababu kuna mtu alichukua nafasi yake. Namuondoa kwenye hiyo nafasi, namrudisha. Sasa hivi tunavyoongea. Na wewe waliokutoa kwenye nafasi yako, ninawaporomosha hapo haraka, ninakurudisha wewe kwenye nafasi yako. Sema ninarudi kwenye nafasi yangu. Sema ninarudi kwenye nafasi yangu. Wengine.